Nataka kufundisha kitu cha kusaidia wamama. Ujumbe wangu itakuwa ni menopause na andropause. Hii ni ujumbe ambayo namaliza nayo, niko na maandiko matatu tu, na kama we ni msichana nisikize pia, itakusaidia. Kama una umri mchanga pia weka, itakusaidia. Si ni sawa? Hiyo ndio namaliza nayo kwa ajili ya utaratibu wetu. Tuna muda mwingi sasa hivi tumejuana, tutatembeleana mara kwa mara, si sawa? Hatuwezi maliza kitu moja kitu kwa yani vitu vyote kwa siku moja, si sawa? Andropause na menopause ni mabadiliko ya mwili ambayo yanatokea kwa wanadamu wote, haswa kwa wanawake inaanza 35 years mpaka 65. Mwili wako unaanza kubadilika, unakuwa mtu tofauti na vile ulivyokuwa. Menopause ni ya wanawake, andropause ni ya wanaume, si ni sawa? Nitagusia gusia tu kidogo ikusaidie. Na kabla sijaanza kujieleza, nisomee Mwanzo 18 mstari wa 11 kwa ufasaha, alafu 18:11, alafu niweke kile ambacho nataka kuweka.
Mwanzo 18:11 inasema hivi: basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Ehe, ndiyo. Ehe. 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 Hapo hapo. Haleluya. Ibrahimu na Sara walikuwa wazee, naye Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Desturi ya wanawake ni nini? Desturi ya wanawake ni cycle, monthly period. Damu zile zinatoka mwezi hata mwezi. Kwa Sara ilikuwa imekoma, na hiyo ni dalili moja kwa wamama kwamba ikifikia hapo sasa umefikia menopause, kukoma kwa desturi. Si maandiko imekwambia Mwanzo 18:11. Ni ujumbe ambao nataka nikufundishe ukusaidie, na siku moja ikikufikia utajua hizo dalili. Kitu cha kwanza, mama akifika 35 anaweza kuanza kuona damu yake inakuja ikikatika, mara imekuja mara imekatika, na wakati mwingine inakuja nyingi bila mpangilio. Huwa zile dalili zimeanza polepole. Ukifika 40 years mabadiliko mengi tayari yatakuwa yametokea. Ukifika 50 inaweza kuwa imekoma kabisa, ama kuna wengine bado huwa iko, lakini iko ikipeza, inakuja mara moja inakawia. Sasa basi, kwa wanaume na wanawake, wakati ambapo umeanza kuingia katika hiyo stage ya kukoma kwa desturi, kuna dalili ambazo huwa zinaonekana ambazo nataka nikusaidie nazo. Dalili ya kwanza ni kwamba kama ni mwanaume, zile nguvu ambazo alikuwa nazo za kufanya kitendo cha ndoa wakati mumeoana zitapungua. Hii inakupa siri, usije ukaona mume wako anatoka nje. Itafikia wakati huyu mzee saa hii, kama kuna watu wa ndoa za 20 to 30 wanakuta spidi ya mzee wake iko juu na tamanio lake la kile kitendo iko juu, anaweza kuitaka kila siku ama kila wakati, lakini itafika wakati sasa mwili unabadilika. Sasa huyu mwanamume anaweza tu kulala hata wiki nzima hakwambii kitu. Usianze kumshuku kwamba anatoka nje, kuna mabadiliko imeingia ndani ya mwili wake. Wengine ni mapema, wengine ni kuchelewa. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ukinielewa hivi, hautamshuku mpendwa wako kwamba yuko na mpango wa kando ama yuko na nyumba ingine, japo kuna wengine kweli wako nazo, sikatai, si ni sawa? Lakini ukweli ni kwamba vile mkioana from teenage 20s, unakuta speed ya sex ile vile inavyofanywa kwanza iko rough, alafu ikitakikana inatakikana kila mara, lakini utakuta kuna wakati mwingine anakuhitaji na hata anashindwa. Sijui kama unanielewa.
Anaweza kuanza na vikamshinda. Huwa sio kitu kibaya, ni mabadiliko ya mwili. Na hii nimewafundisheni kwa sababu gani? Kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya hili jambo. Mama akiona mzee wake hafanyi vile alikuwa akifanya akiwa kijana, anaanza kulalamika, uko na mtu nje. Kuna wengine hawana mtu, ni mwili umeanza kubadilika. Na nimewaambia wengine ni mapema, na kuna wanaume wengine hata 40s wako sawa tu, inategemea na damu ya mtu iko namna gani. Si ni sawa? Wamama mnanielewa? Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Na pia hufikia wakati wamama nao wakawa hawajisikii. Unakuta mama yeye hilo jambo sasa hajisikii nalo, yaani ni mwili wake sasa umechange, hormones zimebadilika. Yaani ukimtaka kama wewe ni mwanamume ni lazima umtayarishe kwa kipindi kirefu sana kitambo na yeye ajisikie kwamba anakutaka. Kama kuna wanaume hapa pia muelewe kwamba mke wako hatoki nje, ni mabadiliko ya mwili, ni menopause, ni andropause imeingia, si ni sawa? Kwa hivyo tujue mambo haya kabisa, kwa sababu kuna mama hapa ataona mume wake hampi vile alikuwa akimpa kitambo, alafu aanze kuleta shida, na hiyo shida utakayoleta ya kumshuku itamfanya kweli atafute mtu, kwa sababu yeye hakuna kitu kinaendelea, ni mabadiliko tu ya mwili, lakini wewe ushamshuku. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Na nikiwa hapo kwa kwamba mwanamume nguvu zinapungua, nitasoma andiko kabla sijapeana maelezo mengine. Twende kwa Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa
Nitasoma waandiko Wafalme wa Kwanza 1:1 kama sikukosea.
1:1.
Ehe.
Wafalme wa Kwanza 1:1. Mfalme Daudi alikuwa mzee
Ehe. Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe
mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto.
katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto.
Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme, na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani
Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme, na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwake ama mwako, twende.
mwako
Ehe, ili bwana wangu mfalme apate moto.
ili bwana wangu mfalme apate moto.
Tatu.
Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mote mwa Israeli, akamwona
Basi wakatafuta kijana mzuri mpakani mote mwa Israeli, wakamuona
Abishagi
Abishagi Mshunami, ehe, wakamleta kwa mfalme.
Mshunami, wakamleta kwa mfalme, naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua.
Nne. Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, lakini mfalme hakumjua. Haleluya! Keti tu. Ni wakati mfalme Daudi amekuwa mzee, na nyinyi wote mnamjua Daudi. Daudi alikuwa hatari, Daudi alikuwa apishi skati. Haleluya! Alipita mpaka na mke wa Uria, si mnajua? Daudi alikuwa dangerous kwa wanawake, yaani Daudi alikuwa anapenda sawia na mtoto wake Suleimani. Haleluya!
Amen.
Alipokuwa amekuwa mzee, wale watu wakasema, wacha tutafute msichana mdogo aje ampe joto mfalme. Wakatafuta msichana mpakani Mshunami anaitwa Abishagi, wakamleta. Lakini cha ajabu ni kwamba Daudi hakumgusa yule msichana. Wale wazee wakasema, mfalme ameenda, kama ameshindwa na hii Daudi kuisha ameenda, lieni tayari mfalme ame.
Amen.
Haleluya! Maana Daudi alikuwa anajulikana kwa wanawake ni nani. Haleluya! Naye akaletewa mchanga bikira kabisa. Daudi akashindwa. Wakasema ni kweli mfalme ameisha. Nguvu za mwanaume hufikia mahali zikapungua. Haleluya!
Daudi alikuwa na nafasi nzuri ya kufanya lolote na Abishagi, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya mwili hakuweza kulala na yule msichana wala hakumgusa, kwa sababu wakati umefika ambapo hana hata hisia ya kulala na yule msichana. Haleluya! Kwa hiyo tuelewe kuna mabadiliko ya mwili.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kitu kingine ni kwamba wakati ambapo mabadiliko haya yamekuja, watu wengi sana huwa wanapata hasara. Hasara yenyewe ni hii: kutakuwa na kuumwa na kichwa na mwili na baridi saa yote. Sasa wengine huwa wanatafsiri mambo haya kwamba ni kisukari ama presha, wanaenda mahospitali wanafanyiwa upasuaji, ambapo kama unanielewa leo, ukiona hizi dalili usikimbilie mambo ya matibabu, ni mabadiliko ya mwili, utajiumiza bure. Haleluya, utajiumiza bure.
Amen.
Wengine wanasema niko na pressure. Mama at 40 anasema niko na pressure. Jamani, hata siwe sio pressure, ni mabadiliko ya huo mwili wako. Ni ujue tu kwamba sasa naweza kula chakula gani, naweza fanya nini, lakini usikimbilie mambo ya maoperation inapasuliwa. Watu wengi wamekufa katika hiyo hali kwa kutoelewa kwamba kuna andropause na menopause. Leo ninakuokoa. Kabla hujaenda kwa vitu kama hivyo, jua huu mwili kuna time itakuwa na changes. Haleluya! Na hayo mabadiliko yanakuja na athari fulani.
Amen.
Utakuta unaumwa na kichwa inagonga kama msumari. Utakuta kuna wakati unaweza kuamka asubuhi mwili wote unauma, hata kuamka uwezi. Hizo zote ni dalili za andropause na menopause. Haleluya! Kwa wanawake inaweza tokea hapo katikati ikawa damu inakutoka bila kukoma for 3 months.
Amen.
Haleluya! Inatoka tu mfululizo kabisa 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 mpaka miezi 3. Usikimbilie maoperation. Wengine wanaenda kutaka kuziba nini. Wachana nayo. Mungu ndio ameleta hiyo na itakoma yenyewe. Si imeandikwa kukoma kwa desturi? Kwa hiyo kama unanielewa leo, kama umeshafika 35 ama unaelekea 35, ukianza kuona hizi dalili, ondoa tamko la pressure, ondoa tamko la kisukari, ondoa tamko la magonjwa ya kishetani kwako. Amini kwamba ni mwili unabadilika. Ukishawekwa katika hali ambayo Mungu anataka sasa, maana ni lazima tutazeeka, si sawa? Sio vile ulivyokuwa kijana ndiyo mwili utakuwa hivyo, hapana. Kwa hivyo ukielewa hii, utajiponya na mambo mengi, ama utajiponya na gharama nyingi za hospitali, kwa sababu umejielewa. Haleluya!
Amen.
Hata mimi sasa niko 50s, kuna wakati naamka siwezi kabisa, mwili umechoka mpaka nasema leo sasa, lakini nikiamka tu nikipigwa na jua tena ninasonga. Si ni sawa? Kwa sababu hizo dalili zinaonekana kwangu kwa sababu age yangu imefika 50. Haleluya! Na hii ukijua utaokoa mambo mengi na hutajiumiza.
Amen.
Wengi wamefanyiwa maoperation, wengi wamedungwa mashindano, wengi wametibiwa matibabu ambayo si ya sawa, kwa kutojielewa miili yao inabadilika. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wakati wa wanawake menopause, wakati imekuja, kuna wamama wengine huwa yao inaanza late 65 to 70. Ndio maana unakuta kuna wakati mwanamke wa kizungu anatoka Ulaya kuja kuchukua beach boy hapa, na anampenda kabisa, na wanafanya hicho kitendo kila siku, kwa sababu huyu mama alikuwa wa ile damu ya kuchelewa kwa menopause. Yeye alikuwa hajafikia hiyo, amefikia late, si ni sawa? Huku nyuma alikuwa tu sawa. Sasa ilipomfikia kule, sasa tamaa ndio imekuwa zaidi. Kuna watu damu yao iko tofauti, ndio inakuwa zaidi. Haleluya! Unakuta mtu mzima kabisa ndio sasa anataka, anaolewa na kijana mdogo na yuko sawa kabisa, kwa sababu yake damu yake iko tofauti, si ni sawa? Kwa hiyo nimesema kuna wengine ni mapema, kuna wengine ni late, kuna wengine inategemea, si ni sawa? Alafu kama mwanamke, uke wako utakuwa mkavu sana. Kama ulikuwa maji maji, ikifikia menopause uke wako utakuwa mkavu, Na wanaume wanasema ni mtamu zaidi. Ndio maana unakuta vijana wanakimbilia wanyanya wazee, si sawa? Sijui kama unanielewa. Kwa nini vijana wengi wanakimbilia wanyanya? Kwa sababu ukifikia menopause uke wako unakuwa mkavu, sio maji maji kama vile ilivyokuwa. Kwa hiyo vijana wakionja wanazama ndani na wanapotea. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mna haleluya. Haleluya. Mnanielewa jamani? Usione kijana anapata nyanya ukaona ni hivi hivi. Kuna wengine menopause zao zinakuja na uke kuwa mkavu. Ni sawa? Sasa akiingia huko kwa msichana mdogo anakuta hakuna kitu, akiingia kwa mama mtu mzima anakuta mambo ni sawa. Kwa hivyo ni mambo ambayo yapo katika mabadiliko ya maisha yetu, si ni sawa? Alafu mwanamke huwa anakuwa na hasira sana, anaweza kufanya vitu ambavyo havieleweki katika hiyo hali ambayo iko ya menopause, si ni sawa? Kuna mabadiliko mengi sana ambayo yanatokea na hiyo, lakini kwanza wacha tuangalie, wacha sasa niwasomee tu moja kwa moja. Kuna wengine wanapoteza hamu ya wote wote, mke na mume, hamu inapotea ya kitendo cha ndoa na hasira nimewaambia. Kuna hii ambayo pia nilikuwa nataka niizungumzie. Unaona mama, ukiwa msichana kama hivi, uko na shape yako, umejigawanya kichwa, kifua na sitting allowance, ni sawa? Sasa itafika wakati ambapo menopause imekuja, utaongeza weight, utakuwa kama wanahitaji hippopotamus, yani hujulikani kifua kiko wapi, tumbo liko wapi, yani unaongeza weight. Hizo ni vitu ziko, kwa sababu usione vile una figure 8 ukafikiria itadumu. Itafika wakati figure 8 itapotea, alafu utakuwa si mnaona wamama hata wakikuonyesha picha zake. Jana nilikuwa naangalia TV nikawa naona picha za dada mmoja anaitwa Ruth Odinga. Akiwa msichana alikuwa na shape figure nzuri tu, lakini saa hii sijui alichokoza nini huko nyuma. Tuache tu, tuache tu, haleluya, tuache tu. Yaani mambo imeongezeka. Haleluya, si ni sawa? Sasa huenda ikawa ni menopause, si ni sawa? Haya mambo yamemzidi, yaani unaongeza weight. Mimi yule mke wangu nilivyokuwa namuoa hakuwa vile. Hata ukienda kwa profile yangu ya WhatsApp ninayo picha ambayo tumepiga tukiwa vijana. Profile yangu ya WhatsApp nimeweka picha nilipopiga naye 95 tukiwa Mamba Village. Ni mwembamba sana hiyo. Profile yangu iko hiyo picha. Ni mwembamba tu, lakini mabadiliko sasa ya maisha, yuko 40s anaelekea 50 pia. Sasa unaona hayuko vile alivyokuwa. Hii shape ulionayo leo itabadilika. Ni sawa? Ndio maana huwa mwanamke anatakana aolewe mapema, akae kwa nyumba yake. Mabadiliko haya yakitokea yuko kwake, sio abadilike akiwa single. Biblia hakuna mahali imeandikwa kuna single mother wala single father, hakuna kwa Biblia. Ni sawa? Biblia inazungumzia ndoa. Kwa hiyo wait, hebu simama msichana, simama msichana. Huyu vile mnamuona hivi, akija akifikia 40, ukikutana naye utamsahau, kwa sababu ataongeza weight. Keti tu, ataongeza weight. Na wamama ambao mko hapa, wengine ni wembamba kwa sababu ya kuzaa tu. Mkija mkiachilia kuzaa, utaona kuna kapoti kanakuja kanakaa hapa, kanaitwa kapoti kanakaa hapa, ni sawa? Alafu huku nyuma kunaongezeka matiti mlima, yani hiyo ni natural, si ni sawa? Usijilaumu kwamba wewe ni mgonjwa, si ni sawa? Kwa hiyo nimewafundisha menopause na andropause, mjue haya mambo. Kuna siku mwili wako utabadilika. Mimi ningependa kuachia hapo, na kama kuna swali tutaendelea. Ni saa 8:20, ambapo sasa nituulizane maswali, ikifika saa 9 tuende zetu nyumbani. Nashukuru kwa kunisikiza nyote. Kama kuna mtu ana swali tunaweza kusaidiana, lakini kila mmoja atajibu.
Mimi huwa naruhusu kama mtu anajibu anajibu, tunahubiri tu pamoja. Kuna mtu ana swali? Mama Teresia, karibu.
Na andiko lilikuwa nataka kuongeza.
Ongeza, tumpatieni mic, mpatie mic Thomas aongezee. Nimeachia hapo kwa ajili ya tunakwenda na wakati mzuri. Ni vizuri tumepata mengi, twende tu.
Amina. Kuna wakati mama alipokuwa anafundisha kuhusu mzee ni mtawala
Ehe, ndiyo.
wa nyumba, na nataka kupeana fundisho hapo katika Isaya 3,
Ehe,
twende mstari wa 12.
ndiyo.
Na kitu nataka kuweka hapo. Isaya 3 mstari wa 12 nasema hivi: katika habari za watu wangu,
Katika habari za watu wangu,
watoto ndio waoneao
watoto ndio wawaoneao
na wanawake ndio wanaowatawala.
na wanawake ndio wanaowatawala.
Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha,
Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha,
waiharibu njia ya mapito yako.
waiharibu njia ya mapito yako.
Amen. Nataka kusema hivi, wakati mama unapoanza kutawala nyumba, basi jua mzee amepotea. Nafikiri ile andiko liko tu wazi.
Ehe.
Wakati mama anapoanza kutawala, anapokuwa mtawala, ndiposa nino Yesu anasema hapo chini, anasema wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile mchungaji alivyo, tuseme amekaliwa chapati na mama, sasa mama ndo anaongoza, yule mchungaji atapotea katika mapito, katika njia zake atapotea.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati mama anapoanza kuongoza katika nyumba, naongea katika nyumba ama katika ndoa, jua kwamba hiyo nyumba
Mm. Mm. Ehe.
imepotea, haina mwelekeo tena. Kwa watoto sitaki kugusia.
Mm.
Twende hapo hapo Isaia, twende hapo chini. Kuna kitu pia mtumishi ameongea kuhusu mambo ya marembo.
Mm. 16 hapo ngapi?
Hapo mstari wa 16 inasema hivi:
Mm.
Bwana akasema tena, kisha Bwana akasema tena, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga na njuga kwa miguu yao, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa upele za utosi, na Bwana ataifunua aibu yao.
Mm. Ndiyo. Mm.
Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio.
Mm. Mm.
Ukiendelea chini ni marembo yote yametajwa.
Ndiyo.
Utaona vifungu, vifurugu, utaona vioo vidogo, utaona mikoba imetajwa hapo, handbags, marembo yote yametajwa hapo.
Mm.
Sasa kwa nini binti Sayuni awe na kiburi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu haya marembo, vile mkasikia mchungaji akisema hizi vitu zinatia mtu kiburi, na the moment unaweka hizi marembo unaanza kuwa na macho ya kutamani. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Labda mzee wako anaisha, wewe umekutana na six pack pale nje, amekwambia mama, unapendeza, uko vizuri.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Si utaanza kumtamani yule mwanaume.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa zinaleta nini? Ndiposa Bwana anasema ataifunua aibu yako.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Sasa ule usherati ulikuwa umejificha, sasa ndio utajitokeza.
Mm.
Watu utaanza kutongozwa mitaani, utaanza kulala hovyo na wanaume.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Bwana ataifunua nini?
Amen.
Aibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endeleeni kusoma na nafikiri Bwana atawapatia ufunuo zaidi. Amen.
Amen. Makofi mazuri. Makofi, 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 makofi.
Haleluya.